Wakazi wa vijiji vya kata ya Kisaka wilayani Serengeti wanaoishi kando ya bonde la Mto Mara wanaiomba serikali kutekeleza mradi wa umwagiliaji Borenga unaolenga kuongeza uzalishaji wa tija. Usanifu wa mradi uliokamilika mwaka 2016 chini ya uratibu wa bonde la Mto Nile NBI unategemea kugharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 217 na utanufaisha vijiji 17 kwa wilaya za Serengeti, Butiama na Tarime kwa kilimo cha umwagiliaji, umeme na maji ya nyumbani. Sigali Gitano na Boke Chacha, wakazi wa kata ya Kisaka, wakiongea na Serengeti Media Center kwa masikitiko, wamesema walitegemea kukamilika kwake kutaongeza uzalishaji na ajira kwa wananchi.
Na sasa hivi miaka imeenda sana, kama miaka 15 nasikia bonde hilo kuwa wawekezaji watakuja hapo, mpaka sasa hivi sijaona hao watu. Na kipindi wanakuja na tuambia tutanufaika na mambo kama hayo, maana hatutakuwa tunaenda Nyamongo, tunaenda wanawake wanapeleka mboga Nyamongo, wanaenda wanapeleka na maji. Ila walisema siku ambayo wakileta huo mradi hawatakuwa wanaenda Nyamongo, watu watapata hapo vibarua vya kufanya. Na mimi nilishukuru sana kama mlemavu, kasema wakileta hilo bwawa hata mimi nitatajirika, maana hata mimi nitalima hata miwa, na mimi nina bonde langu liko pale, liko karibu na Mara pale. Mimi ningependa kuwa hayo mambo yao wazi ili mradi huo tuone umeelekea wapi, na kama haupo basi wananchi tupate taarifa hiyo.
Na wamama kama wamama wa Nyiboko tuna shida ya ulimaji wa bustani, tunahangaika na kilimo cha bustani cha matunda na mboga mboga, maana tunasubiria kilimo cha mvua. Mvua tukisubiri msimu wa mvua, mafuriko yanakuja yanatuharibia bustani zetu. Kwa hiyo hata hapo tulipo tuna kilio, tunaomba serikali ituangalie namna ya kutusaidia.
Huu mradi ukija, ina maana hata mto unapokuwa zigzag kwa matumizi yale ambayo tulikuwa tunatumia, maji yatafuata mkondo, lakini kwa sasa maji yanakwenda zaidi ya kilomita 1 au 2, ni kuharibu mazingira tu, umeshindwa kufuata mto. Sasa tunaomba kama huu mradi upo kweli, kama uko kwenye mfuko wa mtu, basi watuletee ili tupate ajira. Ndicho kinachosubiriwa hapa. Lakini mradi huu una zaidi ya miaka 20, mimi nazeeka na uache mradi wa Mto Mara, lakini hakuna faida yake.
Naye Mwita Samuel, diwani mstaafu kata ya Kisaka, ameeleza kuwa mradi huo utaongeza uzalishaji wa kilimo cha matunda na mboga mboga ambazo wataweza kuuza kwenye mahoteli ya kitalii na migodi mikubwa. Hivyo serikali iweke mkazo wa utekelezaji, ikiwemo kuwapa taarifa nini kinaendelea.
Sasa cha ajabu ni kwamba miaka imeenda mingi, mradi umeshawasilishwa, umepitiwa na viongozi mbalimbali ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, na kutoka na wakufunzi wale si wa university kuja kufanya tafiti hapa, lakini mpaka leo mradi haujaonekana. Sasa swali linakuja, huo mradi umeishia wapi? Sisi kama wananchi wa Kisaka tunashangaa sana, mradi pesa ilitoka au haijatoka? Maana tuliambiwa kwamba mradi huu unafadhiliwa na World Bank na uko chini ya Wizara ya Kilimo na Umwagiliaji wakati huo. Endapo huu mradi upo, basi watukumbuke kata Kisaka na sisi watuletee huo mradi, tupokee mradi huo kama wanavyopokea mikoa mingine tunavyosikia. Kwa hiyo mimi sitakuwa na mengi, tunachokomba tu viongozi wasikie kilio chetu wana Kisaka, huu mradi watupatie, ni faida kwetu. Wengine kama Nyamongo walipata madini, sisi tumepewa ardhi na ardhi ndio tunataka tuboreshewe, na tulifurahi sana tupoona huo mradi, lakini unapopinda pinda kidogo hatusikii vizuri. Na kama sisi tushawahi kuwa viongozi tunapata shida sana, wanafikiri kwamba tumemega ile hela. Kwa hiyo tunaomba tu viongozi wanahusika na masuala haya ya kilimo na umwagiliaji watuambie huo mradi upo au haupo, na kama haupo basi tuambiwe.
Mhandisi wa umwagiliaji mkoa wa Mwanza Ebeneza Komba akiongea kwa njia ya simu kwa niaba ya kaimu mkurugenzi mkuu Tume ya Umwagiliaji Tanzania Daudi Kaali amesema serikali inatafuta fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo.
Sasa ule mradi ulikuwa na Nile Basin kwenye hii Nile Basin ambayo inashirikisha nchi zote zinazohusiana na hizi, na Nile Basin kazi yake ni kusupport, yaani wao wakishamaliza hiyo nchi husika ikiwa na hamu na huo mradi itatafuta hela kwa mkopo au kwa sosi zake ili kufanya huo mradi. Na sisi sasa ndo Labda sasa hivi ndio mambo ibidi ingizwe kwenye hela zinazoweza kupatikana, na hata wenyewe sasa wao tena wanatafuta hela vile vile, serikali kuwaomba watafute hela, unaweza kuwaunganisha, lakini sasa masharti ya hizo kundi za wao kufanya hizo sio mradi wa nchi moja, itakuwa mradi unagusa nchi sijui mbili tatu nne. Kwa hiyo ni kwa sasa hivi, kwa sababu kuna umuhimu, kuna haja inaonekana ya umwagiliaji sana, imeshaingizwa ingizwa sasa kwenye mipango ya kuombea hela kila mahali. Kuna vitu vingi vilivyo. Kwa sababu gani? Ule mto Mara si transboundary, kuna kitu inaitwa water allocation plan za kila nchi kwenye mto. Kenya walikamilisha ya kwao, ya huku kwetu ndio ilikuwa inaendelea. Wakishamaliza sasa waangalie balance ni nini. Je, yale yanayochiwa kutoka Kenya yanaweza kutosha hilo bwawa au wapunguze? Kama hivyo. Kuna vikao vifanyika siku moja Tarime hapo nini nini, ilikuwa inaonyesha mahitaji kila maafu na uendelee na huu mchakato sasa. Lakini kuna vikao vile vikifanyika tunaitwa tunahudhuria na watu wa Serengeti wanahudhuria naye kama wadau tu. Walikuja hata waziri wa zamani wa kilimo mdogo alikuja akatembelea mpaka kule kwenye Gochi pale na mkuu wa wilaya ya Serengeti wote walienda. Kwa hiyo kitu lakini ni hela tu zikipatikana na hiyo mipango ikaa vizuri.
Endelea kufuatilia kurasa zetu za Serengeti Media na Antoma TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.